E bwana, moto unazidi kupamba kwenye dirisha hili kubwa la usajili. E bwana, tumeshuhudia tayari sasa vilabu tayari vimeshaanza kuanza kutambulisha mashine mpya. Sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba bwana, baada ya kuona ile tisa ikitembea ya kuonyesha kwamba muda wowote wanaanza kushusha vyuma bwana, tayari Simba Sports Club wameshaanza kushusha mashine mpya, na tumeona Bakari Msimu, nyota kiungo mshambuliaji wa klabu ya Coastal Union, tayari ametambulishwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia Nathan Chilambo naye tayari ameshakwisha kutambulishwa Simba Sports Club akitokea ndani ya klabu ya Azam FC, bila kumsahau Kelvin Nashon. Kwa hiyo mpaka sasa Simba Sports Club bwana umeshakwisha kutambulisha nyota watatu wapya, na unaambiwa ni mwendelezo, kuna nyota wengine wakubwa na mashine kweli kweli zina tajwa kutoa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa nikujuze kwamba moja kati ya mashine ambazo zinasubiriwa kutambulishwa kwa sasa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba e bwana ni winga kutoka Afrika Kusini anayekipiga ndani ya klabu ya Sekhukhune United ambaye e bwana taarifa zinaweza kwamba ameshakwisha kutua nchini. Kinachosubiriwa ni utambulisho tu ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na huyu si mwingine ni Keletso Makgalwa ambaye ni mmoja kati ya nyota ambaye ameendelea kutajwa sana kwamba ni moto wa kuotea mbali, na muda wowote kuanzia sasa Simba Sports Club wanakwenda kumtambulisha. Lakini nyota mwingine ambaye anatajwa muda wowote anakwenda kutambulishwa ni nyota ambaye alikuwa anacheza kule nchini Mali, na huyu si mwingine ni Ibrahim Doumbia bana, naye pia anatajwa tayari ameshakwisha kutua ndani ya ardhi ya Tanzania. Kinachosubiriwa ni Simba Sports Club kumtambulisha rasmi. Si hao tu, bado kuna nyota wengi wanatajwa kutambulishwa ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Mtu kama Ramadhani Chobwedo anatajwa kutambulishwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba muda wowote, lakini pia wapo nyota wengi kweli kweli. Tutapata kusikia ama kuona nyota wengi wapya wakitambulishwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unaambiwa Simba wameamua kuvunja benki na wanataka kurudisha ile heshima ambayo imepotea kwa takriban misimu mitano, ambapo wapinzani wao Yanga wamechukua kombe la ligi ya NBC mara tano mfululizo. Kwa hiyo unataka kurejesha heshima yao, unataka kuvunja kabisa mwiko wa Yanga kuendelea kubeba makombe hayo, na ndio maana wameamua kuvunja benki ya usajili kwa maana ya kuleta nyota wapya ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kwa wapenzi wa Simba Sports Club na mashabiki wa Simba Sports Club bana, mkae mkao wa kula, na tayari kikosi kimeshakwisha kuingia kambini. Tayari pia nyota wapya ambao wameshakwisha kutambulishwa wameshakwisha kuanza kuonekana, kina Kelvin Nashon, kina Nathan Chilambo, lakini pia Bakari Msimu wameendelea ku train na kikosi cha Simba Sports Club. Tunafahamu Simba wanajiandaa pia na michezo ama mashindano ya Kombe la Kagame ambao watashiriki. Tunafahamu kwamba Yanga wao hawajaweza kushiriki mashindano hayo. Kwa hiyo pia ni miongoni mwa mashindano ambayo yatawaonyesha nyota wapya wa Simba Sports Club waliosajiliwa msimu huu kuona kama yaliyomo yamo ama hayamo. Kwa hiyo Simba Sports Club bwana wako serious na ligi ya NBC kwa msimu ujao, na wametanabaisha kwamba wanataka kurudisha ile heshima ambayo ni kama inapotea hivi. Kwa hiyo tusubiri mkao wa kula. Simba Sports Club wanaendelea kushusha vyuma, na mpaka sasa nyota watatu kama ambavyo nimekutajia, Kelvin Nashon, Nathan Chilambo pamoja na Bakari Msimu wameshakwisha kutambulishwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unaweza ukadondosha comment yako ukaniambia pengine ni usajili gani ambao umekugusa, ni usajili gani ambao unaona Simba wamelamba dume kweli kweli, ama ni usajili gani ambao pia unaona kwamba hapa Simba bwana wamesajili lakini ni kama haujagusa. Comment yako ni ya msingi sana, comment yako kwenye comment section hapo chini kuniambia unaopokeaje usajili.